Teddy, vipi? Nasikia Yanga wamerudisha majeshi kwa Feisal.
We, mimi mwenyewe taarifa nazisikia tu, lakini kuna taarifa fulani hivi za ndani nataka nimpatie mtazamaji.
Eh.
Ni kwamba taarifa zinasema kwamba viongozi wa Young Africans wamewasiliana na mama yake Feisal Salum wakimtaka amshawishi mwanaye aweze kurejea Young Africans. Unielewa?
Ndio.
Bwana mtazamaji, ni kwamba mara baada ya kuanza kuenea kwa tetesi mbalimbali kuhusiana na Young Africans kuhitaji tena huduma ya aliwahi kuwa nyota wao Feisal Salum ambaye kwa sasa hivi anaitumikia Azam FC. Nyota huyu anahusishwa na vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo Kaizer Chiefs na timu nyingine za Uarabuni. Taarifa zinasema kwamba Young Africans imefikiria tena kuhitaji huduma yake mwishoni mwa msimu ujao. Tetesi na taarifa mbalimbali zinazungumza kwamba lengo la kuhitaji tena huduma ya Feisal Salum ni kutokana na nyota wao Stephane Aziz Ki huenda akaondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Taarifa mbalimbali zinazungumza kwamba Stephane Aziz Ki anatakiwa na vilabu mbalimbali barani Afrika kutokea kule nchini Libya. Al Ittihad ni moja ya klabu ambayo imeonyesha nia ya kumtaka nyota huyo wa Young Africans ambaye amekuwa mchezaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu uliopita, lakini pia akiwa mfungaji bora wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu uliopita, ambako alikuwa na kiwango bora sana akiisaidia klabu yake kufika mpaka hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambako ilishindwa kuendelea mbele mara baada ya kutolewa na Mamelodi Sundowns ya kule Afrika ya Kusini. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Feisal atakubali kurejea Young Africans. Kuna kipindi mama yake na Feisal Salum aliwahi kunukuliwa kwamba yeye ni Young Africans, familia pia ni Young Africans na wanaipenda pia Yanga. Kipindi hicho Feisal Salum akiichezea Young Africans. Tunafahamu huu ni msimu wa pili Feisal Salum akiwa na klabu ya Azam FC. Sakata lake la kuhamia Azam FC tunafahamu jinsi ambavyo lilikuwa. Lilikuwa ni sakata zito kweli kweli lililopelekea mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuomba uongozi wa klabu ya Young Africans kukaa chini na mchezaji waweze kumalizana kwa sababu hakucheza kwa muda mrefu. Na baada ya hapo tuliona Azam walituma ofa kwa Young Africans na rasmi Feisal akahamia Azam FC. Amehamia katika klabu ya Azam FC, lakini bado amekuwa na kiwango bora kweli kweli, kiwango ambacho kimezifanya timu mbalimbali kuanza kushtuka na kuanza kuhitaji huduma yake. Je, kwa wakati huu Feisal Salum anafikiria kucheza hapa nyumbani katika ligi ya Tanzania, nikimaanisha kwamba kurejea katika klabu ya Young Africans ama kwenda kwenye timu yoyote hapa nyumbani Tanzania ama kuendelea kubakia Azam FC, ama Feisal Salum anafikiria kwenda kucheza katika soka la nje? Tusubiri tuone. Hizi ndio tetesi ambazo zimeanza kuchemka chemka kwa sasa hivi. Lakini ukiachana na hilo la Feisal Salum kutakiwa na Young Africans kwa ajili ya kuziba pengo la Stephane Aziz Ki, ni kweli Aziz Ki anatakiwa na klabu ya Al Ittihad. Na si Aziz Ki pekee. Wiki iliyomalizika tulishuhudia klabu ya Young Africans ikikiri kupitia kwa afisa habari wake, ikikiri wazi ni kwamba wamepokea ofa mbalimbali. Maana yake unaposema mbalimbali, wamepokea ofa nyingi kutokea klabu tofauti za hapa nyumbani Afrika. Moja ya klabu ambayo imekuwa ikizungumzwa zaidi, ikihitaji zaidi huduma ya Clement Mzize ni Wydad Casablanca. Lakini pia timu nyingine ambayo kwa sasa hivi inazungumzwa na tunaambiwa huenda Mzize akajiunga nayo mwishoni mwa msimu huu, Al Ittihad ya kule Libya. Taarifa zinasema kwamba klabu hiyo pamoja na Young Africans wamekwisha kufanya mazungumzo, yamekamilika. Mazungumzo ambayo kwa sasa hivi yanafuata ni ya klabu yenyewe na mchezaji. Taarifa zinasema zaidi ya bilioni 1.3 Clement Mzize atazikunja mfukoni ama zitaingia katika akaunti yake. Ile ni signing fee tu, lakini posho, mshahara na vitu vingine tunaambiwa kuna zaidi ya bilioni 2 ambazo zitaingia katika mshahara wake endapo Clement Mzize atakubali kujiunga na miamba hiyo ya kutokea kule nchini Libya. Ni dili nono kweli kweli. Naamini viongozi na wanachama wa Young Africans wanajivunia kuona zao la Young Africans Ambalo wamelikuza na kulitengeneza wenyewe linavyoilipa Young Africans na ambavyo linakwenda kuingizia fedha kubwa Young Africans. Tusubiri tuone. Yote haya ambayo yanazungumza ni kwa ajili ya mwisho wa msimu huu. Lakini jambo kubwa jingine ambalo limewaacha Watanzania wengi mdomo wazi, wengi hawaamini inawezekanaje Wydad Casablanca ikachukua mchezaji kutoka Singida Black Stars. Wameishiwa wachezaji, wamekosa sehemu ya kwenda kutafuta wachezaji, lakini ukweli ni kwamba Selemani Mwalimu ambaye ni nyota aliyekuwa nyota wa Singida Black Stars akiitumikia Fountain Gate kwa mkopo rasmi amejiunga na miamba kutokea kule nchini Morocco. Hawa ni Wydad Casablanca kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Hili ni dili ambalo Watanzania wengi hawakufikiria kama litakwenda kutokea. Nikwambie tu kwamba Selemani Mwalimu si mchezaji wa kwanza kwenda kuichezea ligi ya Morocco. Lakini pia sio mchezaji wa kwanza kwenda kuichezea Wydad Casablanca. Amepita nyota tegemezi Mtanzania ambaye ni tegemezi katika timu ya taifa ya Tanzania, Simon Msuva. Amewahi kuichezea klabu ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, Difa Al Jadid. Amewahi kutumikia klabu hiyo kwa mara ya kwanza kabisa wakati anaingia Morocco, akichezea klabu ile kwa mafanikio makubwa kabla ya kuhamia kunako klabu ya Wydad Casablanca. Kila laheri kwa Selemani Mwalimu, lakini pia anakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu. Kila laheri kwake mchezaji mwingine huyu ambaye sasa hivi anaitumikia rasmi klabu ya Wydad Casablanca. Tumalizie na hili la Ismaili Mgunda ambako ni nyota huyu alikuwa nyota wa Mashujaa FC na yeye rasmi amejiunga na klabu ya AS Vita miamba hii kutokea pale nchini Kongo. Amekuwa na kiwango kizuri akiwa na Mashujaa, sasa rasmi anakwenda kujiunga na AS Vita. Nimeona AS Vita wamesajili sana wachezaji wengi. Mchezaji mwingine ambaye amejiunga na klabu hiyo ni mchezaji kutokea Afrika Kusini ambaye amewahi kuitumikia Young Africans msimu uliopita, Skudu Makudubela. Ana mbwembwe sana uwanjani kama ilivyo kawaida kwa Waafrika Kusini, namna ambavyo wamekuwa na mbwembwe nyingi wakati wa kuchezea mpira. Kila la heri kwa Ismail Mgunda, nyota mwingine kutokea Tanzania ambaye anakipiga kunako klabu ya AS Vita. Kwingineko ni kunako ligi kuu ya Tanzania bara, burudani imerejea mara baada ya kusimama kwa wiki kadhaa. Imerejea tena rasmi ligi kuu ya Tanzania bara. Weekend ambayo imemalizika tulishuhudia siku ya Jumamosi mchezo mmoja ambako Young Africans walikuwa wanaikaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa KMC pale Mwenge. Mchezo ukatamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Jana pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mchezo ambao ulikuwa na tambo nyingi kweli kweli. Afisa habari wa klabu ya Tabora United Christina Mwagala alizungumza mengi na kutamba mengi, lakini jana hatima imejulikana. Mbabe ni nani? Mbabe ni Simba Sport Club ambao waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Hivyo sasa Simba rasmi wamerejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa hivi wakiwa wamefikisha alama 43 kibindoni baada ya kucheza mechi 16, lakini pia Young Africans wakiwa wamefikisha alama 42. Tofauti ni alama moja tu, wanaendelea kufukuzana mapacha hawa wa Kariakoo. Mechi inayofuata itakuwa ni Februari 5 pale katika dimba la KMC Complex ambako tutakwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold, timu ambayo imesajili wachezaji wengi ambao ni wakongwe, umri umeenda, lakini waliwahi kufanya vizuri. Bernard Morrison yuko pale, Zawadi Mauya yuko pale na nyota wengine wengi ambao walishawahi kufanya vizuri katika ligi hii ya Tanzania bara, hususan wakicheza katika timu zile za Simba na Yanga. Kwa upande wa Simba watakwenda pale katika dimba la Tanzanite Kwaraa pale mjini Babati, watakuwa wageni wa Fountain Gate FC. Itakuwa ni Februari 6 ambako tutakwenda kushuhudia mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nikwambie tu mpaka sasa hivi Fountain anashika nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Anakwenda kukutana na Simba Sports Club ambayo inashika nafasi ya kwanza. Mchezo wa kwanza katika dimba la KMC Complex mwanzoni kabisa mwa ligi hii tulishuhudia Fountain akitepeta hapo. Vipi sasa Februari 6, kitu gani ambacho kitajiri? Tusubiri tuone. Baada ya mechi za weekend ambayo imemalizika, hawa hapa ndio ambao vinara wa ufungaji bora mpaka hivi sasa. Elvis Rupia wa Singida Black Stars mpaka sasa hivi anaongoza, ndiye kinara na yeye ana magoli 8, lakini anafuatiwa na Clement Mzize wa Young Africans ambaye ana magoli 7, anafuatiwa na Jean Charles Ahoua ana magoli 7 wa Simba Sport Club, anafuatiwa na Lionel Ateba ambaye magoli haya 7 ameyafikisha baada ya kufunga magoli mawili katika mchezo wa jana dhidi ya Tabora United, na kwa sasa hivi ana magoli 7. Lakini ukiachana hao kuna Selemani Mwalimu huyu ambaye kwa sasa hivi ni nyota mpya wa Wydad Casablanca akitokea Singida Black Stars ana magoli 6, na Pacome Zouzoua wa Young Africans ana magoli 6. Nani atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu? Bado mbio ni ndefu kweli kweli, milima na mabonde ni mingi. Alikuwa anaongoza Selemani Mwalimu, lakini sasa hivi ameshuka, na sasa hivi Selemani Mwalimu hayupo tena kwenye ligi yetu. Pale juu yupo Elvis Rupia, wakina Mzize anakuja kwa kasi, Lionel Ateba anakuja kwa kasi, Jean Charles anakuja kwa kasi, wakina Pacome anakuja kwa kasi. Tusubiri tuone nani safari hii ambaye anaweza kwenda kukichukua ama kuchukua tuzo ambayo msimu uliopita ilichukuliwa na Stephane Aziz Ki. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri mpaka mwishoni mwa msimu, lakini vita tayari bado ni mbichi kwelikweli. Bwana mtazamaji, mimi bado nipo hapa kijiweni, lakini nataka tu nikuulize, weekend ambayo imemalizika jana, nani amekunyima michuzi? Nani kakunyima michuzi? Yaani tuambizane tu ule ukweli. Weekend ya juzi, nani amekunyima utajiri? Unaamini huyu angepata magoli mawili? Bwana, mimi leo Jumatatu simu ya bosi ingekuwa naifunika tu hivi, maana yake ni leo ungekuwa umelala. Leo Jumatatu ingekuwa ni siku ya mapumziko. Nani amekufanya leo uingie kazini? Nani ameifanya Jumatatu yako hiyo mbovu? Mimi nikwambie tu kwamba katika mkeka wangu ambao niliubeti kupitia PMBet siku ya Jumamosi, kwa sababu mkeka wangu ulikuwa umejumuisha mpaka timu za Jumapili, alionichania mkeka ni Real Madrid. Kwa kweli ameninyima mchuzi. Mimi leo mambo yangu ni pangu pakavu tia mchuzi. Nikwambie tu ule jinsi matokeo yalivyokuwa siku ya Jumamosi pale La Liga. Matokeo yalikuwa ni ya kushangaza kidogo. Real Madrid alichezea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Espanyol. Inakuingia akilini hiyo? Ndio hivyo bwana, mambo ndivyo ambavyo yalikuwa siku ya Jumamosi. Mambo hayakuwa ni mazuri kabisa. Lakini jana tumeshuhudia makubwa jinga mawili ya wiki yakipatikana pale EPL. Ilikuwa ni raha sana siku ya hapo jana kuishuhudia Manchester United wakiwa nyumbani kwao. Wanaikaribisha Crystal Palace, lakini wako nyumbani kwao wanakung'utwa goli 2-0. Sio matokeo ya kushangaza kwa hizi timu mbili zinapokutana. Nataka tu niwaambie wale watu ambao walishtuka jana Manchester United kufungwa na Crystal Palace. Nikikwambia kwamba timu hizi, nikikwambia kwamba Man United ni kibonde wa Crystal Palace, unaweza kunielewa? Labda unaweza usinielewe, ila ngoja nikupe head to head ya timu hizi mbili mechi tano za mwisho zilipokutana. Katika mechi tano za mwisho Manchester United ameshinda mechi moja tu ambako ni mwaka msimu wa 2023 ndipo Manchester United aliibuka na ushindi wa magoli 3-0 akiwa nyumbani kwake. Lakini baada ya hapo michezo yote minne iliyosalia mpaka wajana, kwa kweli Man U amekuwa akichezea tu mbele ya Crystal Palace. Mechi nyingine ilikuwa ni majira yale ya saa 1:30 hivi ambako tulikuwa tunashuhudia mechi kali kati ya Arsenal na Manchester City. Mechi hii imepigwa pale Etihad. Ilikuwa ni balaa kweli kweli, jirani yangu Manchester City. Bwana Arsenal wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Manchester City. Gari la Manchester City ni kama linawaka halafu ni kama linazima. Yaani nyakati ambako unasema Pep ameanza kujipata ndio nyakati ambako Pep anakwenda kukuangusha vilivyo kabisa. Kuna siku hapo jana safi goli 5 zisizo na makando kando yoyote, wakalambishwa Manchester City na yenye Pep Guardiola 5-1. Rekodi imeandikwa hiyo. Na nikujuze tu msimamo ulivyo mpaka hivi sasa, ule msimamo wa ligi kuu ya EPL mpaka sasa hivi. Liverpool kama kawaida yupo kileleni. Weekend ambayo imemalizika imekuwa ni weekend bora sana kwake na alifanikiwa kuibuka na ushindi akaondoka zake na alama 3.
Ana alama 56 katika michezo 23. Anafuatiwa na Arsenal ambayo imetoka kumfunga Manchester City siku ya hapo jana, ina alama 50. Unafuatiwa na Nottingham Forest nafasi ya tatu katika michezo 24 wana alama 47. Wanafuatiwa na Manchester City katika michezo 24 wana alama 41. Na wao na Newcastle United wanapishana tu uwiano ule wa magoli ya kufungwa na kufungwa, la sivyo ile nafasi ya nne pale ilikuwa ni halali kwa Newcastle United. Chelsea wako nafasi ya sita bwana, wakiwa na alama zao 40 katika michezo 23 ambayo wameicheza. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Je, msimu huu Arsenal unavyomuona anaweza kuichallenge Liverpool ya Arne Slot? Inawezekana kwa sababu huu ni kama msimu wa tatu Arsenal title contender, lakini mwisho wa siku anamwaga maji mapema kweli kweli. Leo hii ni Monday Night Football kama kawaida, inaendelea burudani ya soka Ulaya. EPL kuna mchezo mmoja, Chelsea na West Ham United. Mechi nyingine nzuri kabisa na ya kutazamika kutoka siku hii ya leo. Zinakwenda kukutana timu mbili ambazo Chelsea wao wako nafasi ya sita kama ambavyo nimekwambia, lakini West Ham wako nafasi ya 15. Lakini hii mechi ni ngumu sana. Majira ya saa 5 kamili ndiko ambako tutakwenda kushuhudia mchezo huu. Chelsea gari lao kama wameanza kujipatapata hivi, lakini na wenyewe ni hatari kweli kweli bwana. Mimi nimemaliza au una cha ziada? Sina cha ziada. Kama una la ziada tuandikie hapo kwenye sehemu ya ujumbe. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Director Moji. Endelea kufuatilia Kishamba TV.